Aldriano Mapfumo ni kijana kutoka mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, anayewakilisha nchi yake katika maonyesho ya utalii yanayojumuisha nchi za Afrika Mashariki na nyinginezo barani Afrika. Zimbabwe ni nchi iliyo upande wa kusini mwa bara la Afrika na ni nchi iliyo na wanyama na vivutio vingi vya utalii kama zilivyo nchi nyingine. Katika maonyesho haya ya utalii yaliyopewa jina la Karibu Kili Fair yanayofanyika Arusha, Tanzania, kijana huyu anatangaza nchi yake kupitia bidhaa za kutengeneza kwa mikono.
Zimbabwe, we have Victoria Falls, Monomutapa, Matopo Hills, Hwange National Parks.
Zimbabwe tuna maporomoko ya Victoria maarufu kama Victoria Falls. Tuna mbuga za wanyama pia ambazo zimesheheni wanyama wa aina mbalimbali kama vile simba, tembo, twiga na wengine wengi sana.
We have Lake Kariba, Sanyati. We have many animals, elephants, giraffes, many activities done in Zimbabwe.
Bidhaa hizi tunazitengeneza kwa mikono kupitia vitu tulivyonavyo nchini kwetu. Kwa mfano hivi vitenge vya batiki hapa na hizi bidhaa za waya zinazoonekana hapa zinaonyesha aina ya wanyama tulionao.
I've come with beaded wires and the batiks. This is original batik and potato prints, which we use for life.
Ni mara yangu ya kwanza kufika Arusha na nimepapenda sana.
This is my first time in Arusha. Ah, it's good. Arusha is good, very good, friendly. Yeah.
Baadhi ya watu waliotembelea banda hili la Aldriano wanasema kwamba wamejifunza kwa uchache kuhusu taifa la Zimbabwe, huku wakisifu juhudi za waandaaji wa maonyesho haya yanayokutanisha wafanyabiashara wa utalii kutoka nchi mbalimbali za Afrika.
Nimetembelea banda hili ni la Wazimbabwe. Actually ni na wenyewe wamekuja kufanya display zao kwenye Kili Fair, na moja ya display ambayo nimeiona ambayo ni nzuri inavutia ni key holder ambayo ina wadudu ndani au wametengeneza vitu ndani, sijajua wamefanyaje, lakini ipo kama wamemelti glasses alafu zikawekwa vitu ndani, kwa hiyo vinavutia.
Yeah, I know, I know. Ah, yeah, like I was watching Netflix on Netflix in South Africa. You
Maonyesho ya Karibu Kili Fair huandaliwa na kampuni za kitalii kutoka mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, mikoa iliyo upande wa kaskazini mwa Tanzania, na lengo lake ni kuwapa nafasi wafanyabiashara wa utalii kutangaza nchi zao na vivutio vya utalii walivyo navyo.
Yuko Dar.